Okay.
Kwenye ndoa.
Kwa nini nimemzungumzia Ruby? Kwa nini nimemzungumzia Mwanaidi ambaye ni mke wako? Yuko wapi sasa hivi? Sisikii, sioni mkiposti.
Tumeachana, kwa hiyo hatuko pamoja.
Mmeachana.
Mmeachana kwa talaka
Mmeachana kwa talaka?
Of course, sasa kwamba mnaachana kwa vipi? Talaka.
Ah ah.
Talaka.
ngapi?
Mambo ya ngapi sikumbuki. Lakini nimemwacha kwa talaka. Of course mimi huwa sijawahi kutoa talaka.
Mm.
Sasa mimi sitoi talaka kwa hasira.
Okay.
Talaka nakwambia tu nimekuacha. Mimi talaka zangu kwanza haziwi za kuandika. Mimi talaka zangu za zile za kisheria tu, sheria.
Mm.
Unajua hizi talaka za kuandika zimewekwa kwa sababu ya ni kama vile vyeti vya ndoa vipo kwa
Mm.
Mm.
sababu ya taratibu za kisheria. Naweza kuna wakati ukahitaji nani cheti cha ndoa, kuna wakati utahitaji je, mmeachana kweli?
Mm. Ni kweli.
Ndio maana inatakiwa iandikwe, lakini kisheria ndoa kufungwa ni matamshi,
Mm.
Mm.
kuachana ni matamshi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninatamka tu bwana, kuanzia leo sio mke wangu, nikiwa naye lazima
Ah, sasa yani hii mmeachana lini?
Sababu kubwa ni nini?
Sababu kubwa na yeye naye Ruby nini?
ni vitu vya yani unajua vitu vya kifamilia zaidi. Unajua wakati fulani unaweza ukawa, unajua mimi ninachoamini
Mm.
Mm.
hakuna ndoa inakosa msukosuko.
Ndio, kweli.
Yaani mimi ninachoamini, lakini ndoa ikifika mahali hata nikila chakula yani nikafanya kosa lolote la kawaida tu, akawa lazima uambie rafiki zako au rafiki zangu jambo, kusema kweli hilo tu, hamna jambo lingine.
Mm.
Okay.
Na mna muda gani toka mmeachana?
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mm.
Yaani mimi rafiki zangu wa karibu wote wanaijua ndoa yangu ile kuliko ninavyoijua mimi mwenyewe, ambao kiustaarabu sio kwangu, na nilikuzuia sana.
Okay.
Yaani wewe kila unamuona mimi rafiki yangu sana, huyu unajua huyu rafiki yake Haji au jamaa yake Haji, basi wewe muulize habari zangu, kama atakupa umbea huyo ndo anajua kila kitu, ambao ndio hiyo big mistake.
Mm. Mm.
Mimi siwezi kuruhusu kila kitu changu kitoke kwa rafiki zangu au rafiki za mke wangu. Hiyo kitu.
Kwa hiyo sasa unataka kutuambia kwamba wake zako ni watu ambao wanapeleka maneno kwa marafiki zako?
Yaani sisemi wake zangu, siwezi kusema wote.
Mm.
Kwa sababu Naida kwa mfano hajawahi hata siku moja hajawahi.
Mm. Baadhi. Mm.
Namshukuru hajawahi tu mpaka tumeachana hajawahi. Yaani tuna makosa
Nani sasa?
Nani huyo?
yetu Naida. Yaani hajawahi hata
Naida. Okay.
Na Naida na hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi.
sijui yani kwa sababu tushaachana, lakini hajawahi.
Mm.
Siwezi kusema, unajua huwezi kumsingizia mtu jambo ambalo hajafanya. Hata Ruby mwanamke mzuri sana, ana mapenzi makubwa, ana utu, alikuwa anapendwa sana familia yetu.
Ni kweli sana.
Ni mtu kanizalia, ana ukarimu kwa wageni.
Mm. Mm.
Challenge ndio hiyo. Yaani mimi siwezi, yani siwezi kwamba kila kitu changu.
Mm.
Yaani hata akishajua tu wewe Haji yuko jirani na Juma Lokole, sasa hii sio sawa.
Ah, Ruby alikuwa anapeleka anaenda kila
Sasa
Yaani hawa wote waulizeni hawa kina Zama, kina Aunty Ezekiel, wote hao kina Diamond wote,
kitu. Okay.
Ah.
Kwa hiyo siri za ndani anaenda ku
kina Engineer Hersi wote, yani kila kitu changu mimi kipo. Sasa hiyo sio kibinadamu, mimi siwezi kustahimili.
wanakijua
Mm.
Yaani mimi hivi nikuulize swali.
Mm.
Wewe unadhani mimi Diamond ananiambia kila kitu kuhusu yeye na Zuchu?
Hapana.
Au Mizama ananiambia kila kitu yeye na hawagombani na mumewe, au anti agombani
Na wanagombana.
kusa.
Na wanagombana.
na Kusa? Lakini sasa haiwezekani. Au Hersi atakuwa yeye ni mfalme mle ndani ya ndoa, lazima kuane na mkewe kidogo, ndio maisha.
Ni kweli.
Sasa wewe.